Hospitali ya wilaya, hospitali ya halmashauri. Kwenye eneo hili nataka niwaambie, huko awali kulikuwa na mfumo wa kuwa na hospitali za wilaya, lakini sasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameanzisha mpango wa kuwa na hospitali kubwa ya hadhi ile ya wilaya katika kila halmashauri, na ndio inayojengwa hapa leo hii. Hii ndio hospitali ya halmashauri hii ya Newala. Ile kule mjini ni hospitali ya halmashauri ile ya mji zenye hadhi zinazofanana. Kitoka hapa mgonjwa, rufaa yako ni Mtwara, hospitali ya rufaa, na ukitakiwa kwenda mbali zaidi unapata rufaa ya kwenda hospitali ya kanda iko pale Mikindani. Sasa wana Mtwara mnataka nini? Jipigieni makofi. Mama Samia oye! Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI alipokuja hapa alizungumzia afya na akaeleza mkakati wa wizara yake wa kuboresha huduma za afya. Lakini nataka niwaambie, na serikali hii Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kuona Watanzania hatuhangaiki swala la dawa hospitalini. Kila mgonjwa akienda hospitali dawa azikute kule. Kila halmashauri inapata mgao wa dawa kutoka MSD na mfuko wa afya unaitwa basket fund, na halmashauri hii inapata pesa sio chini ya milioni 45 kila mwezi. Nataka niwaambie wananchi, Dr. Samia Suluhu Hassan analeta hizi fedha, hataki kusikia mwananchi anakwenda hospitalini alafu daktari unamwandikia madawa, unamwelekeza kanunue duka la Kitangari pale, wakati dawa na pesa ipo. Narudia tena, Dr. Samia Suluhu Hassan analeta hapa milioni 56 kila mwezi kwenye halmashauri hii, sio kule Newala mji, halmashauri ya wilaya hii mpya hii yenye vituo hivi vinne, zahanati hizo chache na hospitali ambayo haijaanza. Ukituleta miezi mitatu mitatu, milioni 200 kama na 10 na ngapi, 20 na ngapi, 18 huko. Sasa swala la dawa hapa hakuna tatizo lolote, utalipata hapo hapo kituoni dawa. Rais hataki kusikia mwananchi unakwenda unaandikiwa cheti, alafu anakuambia cheti hicho nenda pale Kitangari, kuna duka moja linaitwa Lupanda sijui, nenda duka la Lupanda kanunue dawa. Unasikia DMO marufuku. Mkuu wa wilaya simamia hili, wananchi wasipate shida, dawa zipatikane vituoni. Nunua dawa za magonjwa ya maeneo hayo.
Lakini kila mwezi mnapata milioni 77. Milioni 77. Na tunaleta kwa miezi mitatu mitatu kama milioni 210. Tandahimba kuna magonjwa mengi sana. Na maeneo ya kutoa huduma yenyewe hospitali ya wilaya na zahanati chache na vituo vya afya viwili, milioni 77. Sitarajii kuona mwananchi anaenda kwenye vituo hivyo vichache, zahanati hizo chache, hospitali ya wilaya hiyo moja, alafu aandikiwe karatasi ya daktari aambiwe kanunue dawa duka lile. Mganga mkuu wa wilaya unanisikia? Waganga wote wa hospitali ya wilaya mnanisikia? Wa vituo vya afya hivyo viwili mnanisikia? Na wazahanati hizo chache mnanisikia? Tunawaletea milioni 77 kwa mwezi, kwa miezi mitatu mitatu, milioni 210. Mnunue dawa za kutosha na mnunue dawa kulingana na magonjwa ya Tandahimba. Msikusanye dawa mkazirundika.